Kule Meru, fanye wedding, you are under my hands. Nikusikia mahali popote ambapo nakuwa
Na kwani Samir naye kwani alilazimishwa ama he was doing it willingly? Because there's something hakuna mtu ameongelelea.
katika harusi yake moja.
There is, hold on, hold on, hold on. There is something hakuna mtu ameongelelea tangu jana kwa hizi live zote. The facial expression ya Captain Samir during the wedding. So it begs now the question.
Yeah. It was off.
It begs the question.
Was off.
Hakuna mtu ametaja hiyo kitu. It begs the question.
Yeah, ndio mimi nataja, ndio mimi nataja.
Was Captain Samir forced?
Body language.
Facial hapo Kolo umesema ukweli.
Even the body language.
Facial expression, the facial expression ya Samir, it was like he was not happy.
Yeah.
At some point he was happy.
Wewe uliona, nikuuliza aje? Collins Omondi. Uliona wapi? Yaani uliona wedding, kama uliangalia wedding. Uliona wedding imevaliwa nguo ya rangi ya kinyesi brown. Number one. Bwana huyo. Number two, hakukuwa na wale wanaume wa kusupport wedding. Ni wasichana wale braids, sijui wanaitwa braids whatever. Unaelewa?
Hakukuwa na best couple.
Best man hakukuwa nao. Aya, number two, si tuna analyze guys. Number two, na Kiki ni best yangu sana. Number two, kuingia pale kwa church.
Ngoja hapo hapo Omondi ndio utaka kujua mpaka Muli ameingiza baridi, ameongeza kwanza kwa jina ni beshi yangu sana ili asiwekwe ndani.
Yeah, ni best yangu.
Tuendelee.
Sijenge baridi ya mimi Muli.
Guys, fanyeni aje, fanyeni aje. You know, mimi kuna kitu sifurahii hapa.
Muli. Yes.
Kuna kitu sifurahii hapa. You guys stop overrating Kiki. Kiki is not part of the, as in hata kama ile finance wedding. We are talking about Samir and the girl. Kiki ni best yangu, tunaogopa Kiki. What the fuck is that? Kwani mmemfanyia nini?
Ndio nakwambia nasema hivyo. No, mimi nasema hivyo.
Si mtule, nyinyi pia mimi sipendi wanaume wana behave hivi.
Ndio nakwambia Kiki.
I don't like men behaving like this.
Ngoja ngoja. Nikisema Kiki ni best yangu.
The thing is this, as far as hakuna mtu anatusi Kiki, hakuna mtu anamuingililia na maisha yake.
Yes. Sasa mimi nasemaje?
See, we just talk as men. Tuache stories za Kiki Kiki. Sasa Kiki anaingilia wapi kwa story?
Yeah, we are talking.
Ai.
Haya, Kiki anaingilia hapa. Nakwambia sasa ndio mjue siogopi, nasema nazungumza hivi vyote ikiwa Kiki ni best yangu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Meru. Meaning yes, meaning na mtaniambia tu. Meaning kwamba Samir yeye ndo ameenda kuolewa kule Meru, harusi fanywa Meru. Hakuna wazazi, hakuna dada, hakuna chochote. Kina Chinedu ndo walikuwa wazazi wa kina nani? Poleni kwa kucheka. Wazazi wa Samir. Thank you, very important. Thirdly, the same day ya wedding ndio nudes zimetoka. Hapo ndo nataka mshikanishe. Collins, chukua microphone moja kwa moja. Chicha ukishikwa, mimi sitaki kukusikia mahali popote unataka. Chukua microphone Collins, nilikuwa nataka kuupdate hivyo.
Okay, anyway, I think sisi pia tuna exaggerate hizi vitu mingi tu for a lot of things. We wish just Captain Samir the best with the Gillette, sijui what, Gillette. We wish them the best. Most importantly, kitu sipendi watu wakiongea ni sasa Chicha, the way Chicha is doing, we are overrating Kiki. Oh, Kiki will do, Kiki will do. As in, it's now like you are threatening Samir. Let two people lovers do their things. Si hata mtoto wa Sonko anapigwa makofi mpaka Sonko aende huko na bodyguard apige nduru na aache mtoto wake hapo bado kwa ndoa. So let the two people do their things. I beg Kiki to stay away. Wacha tu, yani ni wapende nao tu, as in, let them do their things. Hata wafanye vitu zao tu huko, right?
Collins, I think uelewi Kiki is financial of this is the first number one supporter wa hii wedding. Yeye ndo finance.
I know, I know, I know. But
So Kiki akisema hivyo, ngoja, Kiki akisema hivyo ni kwamba and you know very well Samir Anas hata wahi kuleta ile upuzi alikuwa aletea wanawake wengine kwa huyu msichana, upendo sipende kwa huyu msichana
I know that.
Exactly my point.
because atafinywa makende mapema ndio best, especially hapa America na Kiki.
I know that.
Yes, so huyu nani ako right, Chicha ako right.
Okay, so the thing is this. So in other words, so should Samir stay in this marriage with all tensed mode, that just because in case of any misfortune he will face the wrath?
He has no option, brother. Oh yes. Yes, he is under duress.
Ah, okay, mko na ujinga.
Yeah, Chicha funguka, Chicha nimekutetea. He has no option.
Si mtafanya atoroke jameni, acheni hizo.
Ngoja nikwambie kitu.
Sasa Muli,
Collins, ngoja kidogo. Collins, ile wakati wewe ulikuwa umekosana bibi yako, the first thing ulikuwa unaona ukilia hapo kwa mtandao, basi niletee mtoto wangu. The same thing ndio Chiche, ndio ule anaitwa nani, Samir alikuwa anataka sana, naye Kiki akafika akaona aje, so wewe utachezea sister yangu vile umezoea kuchezea watu hapa kwa mtandao, waje nikuoneshe.
Correct.
Kuja hapa, fanya wedding haraka haraka, twende kule Meru, fanya wedding, you are under my hands. Nikusikia mahali popote ambapo nakuona
Na kwani Samir naye kwani alilazimishwa ama he was doing it willingly? Because there's something hakuna mtu ameongelelea.
katika harusi yake moja.
There is, hold on, hold on, hold on. There is something hakuna mtu ameongelelea tangu jana kwa hizi live zote. The facial expression ya Captain Samir during the wedding. So it begs now the question.
Yeah. It was off.
It begs the question.
Was off.
Hakuna mtu ametaja hiyo kitu. It begs the question.
Yeah, ndio mimi nataja, ndio mimi nataja.
Was Captain Samir forced?
Facial hapo Kolo umesema ukweli.
Body language. Even the body language.
Facial expression, the facial expression ya Samir, it was like he was not happy.
Yeah.
At some point he was happy.
Wewe uliona, nikuuliza aje Collins Omondi. Uliona wapi? Yaani uliona wedding, kama uliangalia wedding, uliona wedding imevaliwa nguo ya rangi ya kinyesi brown. One, number one. Bwana huyo. Number two, hakukuwa na wale wanaume wa kusupport wedding. Ni wasichana wale braids, sijui wanaitwa braids whatever. Unaelewa?
Hakukuwa na best couple.
Best man hakukuwa nao. Aya, number two, si tuna analyze guys. Number two, na Kiki ni best yangu sana. Number two, kuingia pale kwa church.
ngoja hapo hapo Omondi ndio ukitaka kujua mpaka Muli ameingiza baridi, ameongeza kwanza kwa jina ni beshi yangu sana ili asiwekwe ndani.
Yeah, ni best yangu.
Tuendelee.
Sijenge baridi ya mimi Muli.
Guys, fanyeni aje, fanyeni aje. You know, mimi kuna kitu sifurahii hapa.
Muli. Yes.
Kuna kitu sifurahii hapa. You guys stop overrating Kiki. Kiki is not part of the, as in hata kama ile finance wedding. We are talking about Samir and the girl. Kiki ni best yangu, tunaogopa Kiki. What the fuck is that? Kwani mmemfanyia nini?
Ndio nakwambia nasema hivyo. Ndio mimi nasema hivyo.
Ah, ah, si mtu ule, nyinyi pia mimi sipendi wanaume wana behave hivi.
Ndio nakwambia Kiki ngoja ngoja.
I don't like men behaving like this.
Nikisema Kiki ni best yangu.
The thing is this, as far as hakuna mtu anatusi Kiki, hakuna mtu anamuingililia na maisha yake.
Yes. Na mimi nasemaje?
See, we just talk as men. Tuache stories za Kiki Kiki. Sasa Kiki anaingilia wapi kwa story?
Yeah, we are talking.
Ai.
Haya, Kiki anaingilia hapa. Nakwambia sasa ndio mjue siogopi, nasema nazungumza hivi vyote ikiwa Kiki ni best yangu. Kwamba hakuna kitu mimi, kitu cha kwanza Kiki hakuna kitu aweza nifanya. For one, nothing. Kama ni mimi kufanya kitu ni mimi naweza fanya. Unaelewa? So nasemaje, the wedding itself ilikuwa ni ubonzo na ukatuni. Tukianzia kwa mavazi, turudi pale kwa kuingia kwa church, ni kama matanga. The lady was very happy, but the man akili yake haikuwa pale. Secondly, unaambia may you kiss the bride, unaanza kuhug dem. Na ni si mjinga hivyo ati hajui kukiss ni nini.
Anyway.
Unaelewa? Thirdly, mimi sijaiona siku hata moja suti imevaliwa na sneakers. Number one, Collins Omondi na umetoka America. Number two, sijaiona suti imevaliwa na kofia maisha yangu yote kwa wedding.
Anyway.
Number four, hata uniambie nini katika siku yangu kubwa, mimi Collins Omondi teacher, mimi nimeoa na harusi kubwa sana, harusi ya church, tulia, ya church.
So who is fooling who?
Yaani hata ukaniambia nini, that is my day. Hata uniambie nini, sitakaa. Nimeoa siku hiyo hiyo, si ndio? Nimeoa siku the same day, nimeoa sijafika, niko kwa safari, nimelala Meru. Kuna hoteli kubwa sana uko, unaanza tena road trip ya kwenda Nairobi, umeingia live saa 6 usiku, mko kwa room kwa hoteli, unabishana tu wa internet, oh, sikufanya hiki, oh, nimefanya hiki, na ni siku yako ya harusi. Bibi hata hajatoa makeup, nywele iko hapo, tunaona hata hii inafaa kutolewa ichungwa hapo, mko kwa online, that is bull crap.
Okay, this is the thing.
Whether nimeoa mtu ama sijaoa mtu, that is my big day.
Muli, this is the thing.
Hakuna harusi ilikuwa maana.
Muli, this is the thing. I think Nataka kumute wengine pia waongee sasa.
Yes.
Wacha niseme yangu alafu ni mute. Number one, me I think personally sijui kama nitawahi fanya wedding. So me, I had no issues with the wedding, the dressing code na kadhalika. So I'm speaking as me. Mine is to congratulate Samir and Gillette. G, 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 she's called what, guys?
Jilo.
Jilo.
Jilo. Jilo, Jilo.
Jilo, yeah, with Jilo for their advancement in relationship. Wedding is an advancement in relationship. The issue here is not about sijui who is funding you. Hii maisha yote tunafundiwa. We are funded by so and so, even employers are funding us. So what the bone of contention here was on matters concerning whether the nudes were there and blah blah blah, and the diversionary tactics that Boss Khan played yesterday. The issue is not about Kiki sijui being the financer. There's no problem Kiki financing her sister's marriage.
Yeah, we don't with that.
Kwani we have so many people hata wamejengea sister yake na bwana yake maboma na wakamfungulia biashara. So the business has no problem here, or the finance has no problem here. The only thing that nataka museme, even if she finance it, sometimes now you let the lovers be. Let them do their madhogudhanio wakiwa kivyao. Whether she finance it or not, wacha sasa wao wafanye vitu zao. That is why Kiki comes in and that is how she lives. On the contrary opinion, the issue on TikTok is not about who funded the wedding. The issue is about what Boscan did yesterday night that led to all mayhem and tantrums that were thrown left, right, and center. Okay, so in as much as Nani Chicha wants to praise you who funded what, you who has money what, the issue is we are diverting to a very wrong person, a very innocent person for that matter. Kiki hata hana biashara na hii kitu, kama alifund tu ndoa haina shida, si hata mimi sister yangu anaweza fund nioe dem yangu. So ile kitu iko hapa ni let us just pray for the two, because number one, TikTok relationship ziko na pressure. The pressure is high. Any TikTok relationship, pressure inakuanga juu sana. That is when your ex-boyfriend or girlfriend want to release your nudes. That is when your current boyfriends want to hear about what others say about you. That is when your man focuses on your enemies than you, and so forth. So wacha tu tuwaombee wafanye maneno yao, wafanye maneno yao, wafanye maneno yao. Hizi makelele, oh, sijui what what, hakuna. Number two, najua Boscan anachukia sana Captain Samir. That is a fact. Let Samir rest. Let the way Hannah Benta aliwacha Samir, awache Samir atulie, Samir afanye vitu zake naye pia. Because the problem is the external forces. Vita inapigwa TikTok, inapigwa Samir, wengine pia wanapiga Hannah Benta. The external forces ndio itasumbua watu na hiyo ndoa yao. That is why it is more likely not to work. You know? So in as much as we are talking about it, let us just wish them the best. Hakuna mtu atakianga mwenzake mabaya.
You know, Collins, let me tell you something.
Otherwise,
I tell you something. You know, wewe hata sasa hii mada vile ilikuwa inakuja vizuri. Sasa hata unataka kuiharibu.
No, nyinyi what I never wanted to hear is Muli sikiza.
The problem unajua wewe ilikuwa inakuja vizuri.
What I never wanted to hear is you teacher diverted the issue to who funded the wedding. That was not the bone of contention.
No, no, we are still going there. We are still going there.
No, that was not the bone of contention. Samir has money, he can have his own wedding.
Yeah, the bone of contention.
Let us stop about focusing on who funded the wedding and who did what.
No, wait. Yes.
Hiyo issue hiyo is off completely.
Now, what was ngoja kuuliza swali.
Hata cha ya TikTok hakuna pahali mtu ametajwa nani alifund wedding.
What was
That is off completely.
So nasema aje, what was the basic roots za hiyo kitu iendelee. Hapo ndo unaanza na discussion. So discussion iko hivi, wewe unataka tuende direct, kwa nini nudes zilitoka siku ya wedding? Hapo that is where you are heading. Lakini kwa sababu yes, lakini kwa sababu unaona comment section, kwa sababu unaona comment section ni kuambia kama boss nini anaitwa nani huyu DK, unaanza kutupeleka hivi na hivi.
Exactly, that is the bone of contention. Hizi takataka sijui kiani what hakuna kitu kama hiyo. Ah, mimi unajua Muli, kama ni TikTok pressure wewe unajua nimepitia.
Tunaona comment section
Kama ni trolls nimetroliwa.
ndio nakwambia aje.
So me I don't care what they are writing.
So
The only thing nimekuwa naambia teacher ni muache kufocus kwa nani alifund wedding.
now tell us okay.
That is not a topic here.
Okay, tuende kwa pale unataka tu focus.
That is not a topic here.
Why would the nudes zitoke siku ya wedding?
Exactly, that is my question. That is what I wanted to hear you and Chicha talk about.
Yes, tuanzie hapo sasa. Chicha uko pamoja? Tuanzie sasa hapo.
That is what you and Chicha, hiyo ndio tulikuwa nataka kusikia wewe na Chicha muongelee nishuke.
It was for distraction. That wedding was not supposed to be seen or go viral. So the minute it was out in the public, they brought a
Very good.
Yes.
distraction.
That is what I wanted to hear.
Itolewe Fact. Yes. So okay, now I want to hear about nini on Chicha's points. Chicha, anza wewe ndio uko na hii mada. Kwa nini nudes zitoke hiyo siku?
Unajua ile kitu Collins anakuambia, unajua Collins, history yote inaanzia kutoka hapo mahali unasema tuache. Mara
Yes, hapo tunataka tuache ndo Collins. Unajua
So Kiki ndio alitoa news ama ni nini? Mimi sijui. Why on the wedding day?
Haya, kidogo.
Hiyo ndio swali nimepanda kuuliza hapa nishuke. Why on the wedding day?
Na ndio nilikuwa naelezwa.
Picha Hizo picha zilitumiwa BK kwa sababu walikuwa wanaanza tu tulikuwa tumeanza kuchambua historia hii harusi. Na venye ilikuwa inachambuliwa mambo mingi ilikuwa ina come out. So venye ilitumiwa immediately it will divert attention with immediate effect. So hata Boscan venye aliandikiwa akaambiwa it is a warning, si ana alikuwa ameandikiwa, ni Boscan alikuwa ameandikiwa it's a warning.
Very nice.
So huyu demu, wacha nioje huyu demu. Boscan aliandikiwa warning, akaambiwa ukiendelea sana kusifu Anabenta then utakula cha mtema kuni, ndio hii hapa. Kidogo kidogo
Aliandikiwa warning na nani? Hata TikTok kuna rumors mingi.
No, si rumors, alisema mwenyewe.
Alionyesha mpaka evidence.
So
There was an evidence. Kulikuwa mpaka na evidence. Ni rumors gani na mwenye alikuwa inaonekana mpaka evidence.
huyu Betty ndio kuna story kamili. Aya, Betty ndio kuna story. Ehe, tuambie. Betty kuna story, tuambie.
Hey, TikTok. TikTok jamani.
Mimi nasikia kila kitu.
Hey.
Mimi I don't dismiss anything. I listen to anything. Ehe, ilikuwa warning ya nini?
Ndio Boscan aache kuongelelea historia hii harusi.
Okay, from my understanding, from Muli, Muli,
Okay, turudi hapo kwa turudi kwa Chicha. Chicha, hapo unasemaje?
Chicha, let me say something.
Nyinyi mna blame
kidogo
Yes, doctor.
Boscan, but Boscan alikuwa kwa shughuli zake.
Daktari kidogo.
This thing ilimpata kwa live.
Kidogo. Kidogo besti. Okay. Unajua hii wedding kulingana vile ilifanyika, kulikuwa na so many questions. Na kawaida ya sisi TikTokers tukiona mitilafu kidogo, hiyo ndio tunazungumzia. Like one, wakati harusi inafanyika Muli kwetu sisi Kisii, kama nimeoa msichana kutoka Mount Kenya, harusi inafaa kufanyiwa kwa kanisa ya Kisii, na papo hapo kunahitaji kuwa na wazazi wangu, wazazi wa msichana.
Number one.
Ah, bana. Hizo nini mna bana ne the point of contention si harusi ilifanywa wapi?
Tulia wewe,
Nyinyi mnaongelelea hizo vitu
Tunaelekea kwa hiyo point, Colin.
tulia.
bwana, hizo vitu mnaongelelea sio zamani hapa.
Tulia bwana.
Tunaelekea kwa point.
Tulia, tulia, tulia zamani.
Give me a minute.
Hizo sasa ni nini
Let me say
Nipe
harusi ilifanywa?
something.
time.
Hizo ni nini tunadiscuss hapa?
Nipe time nimalizie.
Let tupatie Chicha time.
So mlikuwa nataka harusi ifanywe kwenyu ama? Those are not important.
Tulia.
Wacha nimalize
Tulia.
Patia Peter chance yake ajiexplain.
Colin.
Tumekusikiza
Patia Chicha
Haya, anyway, sawa, wacha
poa.
kuongea bwana.
Ongea Colin.
nipe chance yake.
Kwa basi.
Haya, ongea.
Ah, sawa.
Haya.
Haya, Colin, wacha nimalize.
Sawa.
So
Sawa.
Ya, Collins.
inapokuwa hivyo, kulianza na hiyo mjadala hapa online. So wakati hiyo mjadala ilienda kushika, unajua the more watu wanaongea, the more wanachimbuanga mambo mingi. Vile ilifika hapo, wakaona ni kitu gani ta distract hii maneno kwanza ni hii. Sasa hapo ndio nudes zinaingilia ndani. Chukueni mic.
Ah, aje sasa okay. Sasa niko na swali, niko na swali.
Okay, okay. Let me say something.
Nani niko na swali kwa Chicha then uongee.
Aji Kolo, Kolo.
Chicha, unajua TikTok venye maneno inapagangwa.
Okay.
What if and nimesikia huyu demo amesema sijui Boscan alitumiwa evidence sijui nini imefanyika. Do you know mtu anaweza jichat? Ukiwa na simu hata more than two unaweza jichat vizuri na ujisave hata Chicha na ujichat. Are you aware?
That's what I know. Yeah.
So hii maneno tunajua venye maneno inapangwa hapa kwa ground. Do you know what if alikuwa anajichatisha?
Sasa ndiye amesema exactly.
Collins, nimetoka kwa BK. Nimetoka kwa BK nikikuja hapa. BK amepeana evidences za what happened from the issue of Mwakio and Kiki mpaka ikafika mpaka kwa simu yake. So hizo vitu unasema ni null and void.
Okay, so Bestil, what is your point? What is your point, please?
Okay.
Is it still remains that this thing was a distraction and it was a premeditated thing.
Haya, kitu moja base tu nafaa kujua venye Collins amesema pia hii ni TikTok.
So
Si support sisemi eti oh labda alikuwa anajichat, but people can go to an extent of doing that, but sijasema ni hivyo, but mtu bado anaweza chat. So we need like utapatikana kitu kama ka audio nini, vitu kama hizo zitatusaidia sana kwa evidence. Umenielewa?
Exactly, exactly.
Ah,
You are making sense.
Chicha,
Collins, Collins, Collins.
Peter, nikuulize, ndio BK alisema mpaka iende ripotiwa na ikaripotiwa na akaitia mpaka Sonko and Sonko came to the akakuja kwa live.
Alafu ndio tupatie dokta. Ngoja Beryl. Bestie. Bestie.
Alikuwa anajifanyia hiyo mambo yote.
Sonko will not do any shit. Sonko will not do any shit.
So okay, where was Sonko coming in?
Tuacheni ujinga bwana.
Can somebody explain to me?
So Muli,
Where was Sonko coming in?
Muli and
Where was Sonko
Sonko is ule
Collins and Chicha.
coming in, please?
Sonko ndo wa kwanza kuandika ni wanawake.
So I think Muli, a minute.
Sonko cannot do shit.
Where was Sonko coming in? I'm asking you.
Yes, go ahead.
So been listening,
Ati sasa saidie kwa sababu zilianikwa.
Peani daktari na mic.
Sonko ndo anaandikaga nusu za wanawake hii dunia.
Muli kidogo.
Peani daktari mic.
So I've been listening to this conversation for a minute, and I think as to where the wedding was done, how and the way it was planned, that is immaterial.
Daktari, chukua mic.
At the end of the day, these people took a bold step to unite themselves and finally became a family.
Correct.
As to what was the intention or who was the financier, it doesn't really matter because at the end of the day, whether my brother, my friend, or who can finance whichever the thing that I'm intending to do.
Very good. Very good.
So as to who financed this, it is really material. Us now discussing about a woman nudity is something that it's something that goes beyond thoughts because I suppose at the end of the day, by the time that got itself to the social media, there must be somebody who did it. And if relevant authorities are going to be involved, definitely we're gonna get the truth. But as of now, everybody carries their own opinion. Everybody will be like, so and so did it, so and so did it. But at the end of the day, if actually, like I heard Boscan saying that something has been done about it, other people are also speaking about the same thing. If we all want to know the truth as to where all this came from, and the right channel are going to be followed, definitely at the end of the day itajulikana ilitoka kwa mtu fulani ikaenda kwa mtu fulani, na this is the person who released to this place at the end of the day. So we all carry our own opinions. We all speak from where we sit, but unfortunately there is the truth. The big question here is, why did it have to happen at the day when wedding was happening? That should be the big question. What is the intention?
Correct.
Why did it have to happen the same day when the wedding was happening? And if you can think, be like you can be able to reason from that, because if this existed long time ago and it never exploded in social media, then definitely there must be an intention as to why yesterday and not any other day. So if we reason from that, we are able to see the person who was releasing this had a big intention as to why yesterday. My thought.
Yes, it was a premeditated thing.
Another question.
Thank you very much, doctor.
Another question. Muli, Muli, Muli.
Yes.
Nataka nikuulize hizi nini watu walishashia kwa inbox, but nani alizileta kwa public?
Yes. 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 Yes.
The person mwenye aliziweka kwa public ni nani?
Okay, good question. I want to go back to Dr. Naki something. Doctor, thank you very much. That is what I've been asking from yesterday, today, and forever.
Correct.
Why on that day? And why was someone very vocal used to air that?
Si ndio hiyo swali nilikuwa nauliza hapa.
Unaelewa?
Si ndio hiyo sasa swali nilikuwa nauliza hapa mkaniambia ujinga. The same question now you are asking.
No, tunaenda. Why somebody very vocal ndio anatumiwa ablow hiyo kitu? Now, Yes.
That is what I was asking here.
Pole pole nitakupatia microphone. Best ametuambia to distract because jana, kutoka jana saa 4 asubuhi mpaka kitu saa 10 we were talking about Samir wedding. We were discussing about mavazi, we were discussing about kwenda Meru, Samir ndo ameolewa. We were discussing about nani kulipwa, if kuwa finance 4.5 million, but sasa ikawa imeanza kuwa na traction kwa social media. Now Bestie anasema ilikuwa ya kudistract. I can agree with that. Hii wedding isikuwa na visibility, unaelewa? Because one group hates Samir very bad, unaelewa?
Correct.
So ingekuwa imekuja. Beryl, chukua Bestie, chukua microphone 115 hours from now. Beryl. Bestie, sorry.
Yes, mimi The issue with the wedding na ameoa ama hajaoa, congratulations to him. Kila mtu ana deserve ku move on na maisha yake.
Yes, congratulations.
But now the issue is the question of contention ni why siku ya harusi yake ndio hizi nudes zitatoka. And another question should be pertinent is was he aware that e nudes is this nudes, this video zimetoka? Was he aware? Unajua pia tunaweza kuwa tunasema Samir Samir na ikuwe kuna mtu mwingine ako na access na gadgets zake. To me, if I look at it, it was a premeditated thing. Either those four, hizo videos zilikuwa zikuja zikuwe za kunyamazisha watu nini Hana ama za kumuintimidate. But now zime blow out of proportion.
Thank you.
Bestie, if you say to intimidate, it's like if we say to intimidate, what is the worst thing that can always happen if you intimidate somebody using their nudity? Like, that is, I suppose it is an insane way of thinking. Like, you intimidate someone by bringing her nudity on social media.
Teacher.
I suppose that is ancient way of trying to see this.
Teacher.
Yes.
Daktari, I'm sorry. Let me tell Bestie something.
It's okay.
Teacher.
Yes.
You see, funny enough is this. This is what happened yesterday, okay? Mtu mwenye alitumia Boscan uchi Anabenta alikuwa anataka kudivert stories za wedding venye Bestie anasema. Unfortunately, they ended up hurting Anabenta more. Unanielewa? That is, jana kuna mtu kitega kiliingia kwa mchanga sijui nini.
Yes.
So walikuwa wana expect wata hurt nani? Captain Samir. Unanielewa? The game was to hurt Captain Samir to divert the people from talking about the wedding.
Na hapa Captain Samir kumbuka hayuko mahali kwa
Unfortunately, yes,
Hatuoni ubaya wa Captain Samir.
unfortunately, they ended up hurting Hannah Benta. That is how this thing twisted very fast. And that is why, the so-called Boscan was very furious at night, shouting left, right, and center, calling the president, calling Donald Trump, calling because he knew he had messed up big time. Unanielewa? That is why you see he was very furious, making a lot of noise left, right, and center.
Collins, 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 kuna kitu hapa nataka kidogo tuulizane hapa bila kuegemea upande wowote, kidogo kwa husband wait hapa. Mimi kumbuka Collins, naweza kutumia nudes za demu yoyote hapa, maybe ni demu wangu niko naye naweza kutumia, but you remember the worst mistake you can do ni kuzipeana online. Sasa hapa watu wangu, bila kuegemea upande wowote, ni nani aliweka hizi vitu online bila kuegemea upande wowote? Tafadhali.
Uongo ingine ni swali ingine ni jana Boscan akipigia Nabenta kwa live akiuliza Nabenta kama anaweza tumia ule Kandi Diana hizo nudes.
I have the following questions.
What type of nonsense was that? Demu gani atakubali tumia demu ingine nudes zangu? Si tulikuwa live sisi wote tukisikia.
Niko na the following questions pia.
Ilikuwa live.
Niko na the following questions.
Hiyo si ilikuwa uongo. Anabenta anaweza kubali aje ati nudes zake zitumiwe Kandi Diana? Mi ay, hata kama mtasema nini, tulipimwa bwana.
And another thing, Collins, eh? I had a call between, no, not a call. I had Boscan saying this, that aliuliza Anabenta if at all she can be able to bring this online, and Anabenta told him, you can do it because it is already there. Like, if something imekuhurt, how could you accept again to be like, hata saizi kama kitu yenye bado sitaki iendelee kuenezwa,
Eh?
Teacher, ngoja teacher.
ndakubali aje niseme,
Doctor, doctor.
But watu walikuwa
you know?
Doctor, doctor, doctor.
nazo. Mwakio aliadmit alikuwa nayo hata before.
But Bestie, do you think it's right to play nudes za mtu online hata kama ziko online?
Doctor, doctor. Doctor, doctor ngoja. Doctor, teacher, teacher, teacher. Teacher, piga makofi kwa doctor. Makofi. Weka ile kitu makofi hapo mara tatu. Piga makofi.
Yeah.
No, weka makofi clapping. Yes, doctor, hivyo unaongea ukweli. Alipigiwa simu tukua kwa online, akaulizwa aje? Akaulizwa Anabenta akaulizwa, are you okay nikimwaga hii chai? Manake Anabenta mwenyewe said yes, go ahead, iko kwa social media, iko out there.
Correct.
Sasa ndio twist ingine.
Kama kitu nakuuliza, kwani useme Go ahead.
Hiyo ni twist ingine.
Ngoja halafu kidogo tu.
Endelea doctor. Yeah, go ahead.
Kidogo
Good, yeah.
Wacha
So like
kidogo tu.
doctor amalize.
Aja Kipu amalize alafu kwa husband aongee.
so mi najiuliza why would somebody say, okay, like ni kama eneza kabisa, wacha ifike the farthest point that we, because number one, we all understand that BK ako na viewership, I would say big, a larger viewership.
Yes, I call tu.
So her accepting Boscan kuhair inamaanisha wacha I reach to more viewers, to many people. It's like let it go wider. Maybe I'm not satisfied to the level at which people are having this.
Yes.
So like that one also raised, like it cast aspersion to the fact that there must be something, there is an intention as to why this is happening. The number two question that also lingers in my mind immediately when I saw all this that is happening is the fact that, okay, Boscan said ilitoka kwa Kiki alitumia Mwakio, and then Mwakio sijui sent to a friend, and then the friend sent to Boscan, and then now this friend is the one that revealed that it is Mwakio who sent to me, and also it is Kiki who sent to Mwakio.
Correct.
But then the big question is, where is the evidence? What connects us to all this trail?
We will know. By the end of today, we will know.
Like, so like
TJ,
Ah.
when that conversation will be brought.
TJ patia moderation kidogo, kuna mtu anashinda akinisumbua hapa akiniambia Muli mute. Nataka kukublock haswa.
Ah, wachana conversation Muli.
I
You will never control strangers.
No.
Wachana conversation.
So
Don't control strangers, my friend.
Wewe ni mtu everyone akienda anashinda akiniandikia hivyo.
Ah, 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 ah.
Patia moderation kuonesha.
Don't block anyone. Usiblock mtu.
Tulia mkubwa wako wewe Collins. Tulia.
Usiblock mtu. Wachana hawa conversation.
Tulia.
Oira
Hawa ni watu wa kawaida tu.
Tulia. Ni moja tu.
Muli,
Wachana
Ni moja tu.
watu wametukanwa hapo
na wao. You want
Ni moja
chini
to block a stranger?
Anakiniona mahali anashinda
matusi kubwa kubwa.
You
akiniambia hivyo.
Mbona ani moderate?
want to block a stranger?
Nipatie.
Ai?
Yes.
Usiblock
You want to block a
Namuonaga
hao watu.
stranger?
everywhere. Nataka kudili na yeye.
Ah, hapana bwana.
Namuonaga everywhere yani.
Let people yap bwana.
Mkumbi wa nyanya yake.
So let me wacha nimalize kwa kusema hivi, wacha nimalize kwa kusema hivi that how I wish that Boscan time atakuwa analeta hizi evidence.
Huyu namuonaga everywhere. Go ahead. Haya, go ahead. Maliza. Kidogo tu.
We need to see trail from here to here to here to a point where it go to him, and you know the one that is so descriptive, because we are really tired in this app where people majina za watu zinamentioniwa tu anyhow, like without giving solid evidence attaching them to exactly the thing that is being purportedly said that they did. The last thing that I want to say is this: how I wish that we're going to a future within this 2026 enye kama mko na mtu wako and you are having your thing when relation
Ni net ama nini?
Umehang.
Network yake.
Ah, kwa husband ongea.
Haya.
Okay.
Co husband now ni co-host.
Kwanza bila salamu kwanza tuanze na hapo.
Chukua mic co-husband.
Naomba tu munisaidie dakika 5. Kitu ya kwanza, TikTokers, wale tappers, wale kila mtu anakujanga hapa kusema Boscan we love you. Huyu Boscan anapiganisha TikTokers wa Kenya na yeye mwenyewe si Mkenya.
Kabisa, kabisa.
Hiyo ni kitu ya kwanza. Nyinyi watu mnasema hapo sijui stop Boscan, we are going to reject Boscan. You I'm sure bila Boscan hii story yote haingetokelezea. Ni yeye ndo haingetokea.
Haingetokea. Very good. Si ni wamama wa takataka, wamama wa takataka zile ziko njaa ziko.
Ni yeye anachimbua hii maneno. I don't know who is Boscan.
Wewe Collins, wacha kutukana wa mama. Unatukana wa mama na umezaliwa na mama.
Bestil, Bestil please. Mimi sijui kuargue waki please.
Tulia.
Naomba tu amani please.
Basi tulia kwanza, tulia, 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 tulia.
Kwani unatukana wanawake we Collins?
Bestil sijui kuargue.
Tulia wewe.
Wewe una adabu.
Bestil sijui kuargue.
Focus, focus Besti. Besti, tulia kwanza.
Sijui kuargue my dear.
Usitukane wanawake nikiwa hapa.
Sijui kuargue.
That is disrespect of my order.
Sijui kuargue. Piga matiti kwa ukuta tafadhali.
Omondi.
Mimi sijui kuargue please. I'm sorry.
Nonsense.
I'm sorry. Sijui kuargue. Kwa husband endelea.
Cause unaona, kusema ukweli, mimi nataka tuambiane ukweli hapa kama wanaume na wanawake, watu wenye wako na akili. I think hii TikTok imebeba watu wako na akili na watu hawana akili.
Kwanza hii discussion ilikuwa ya wanaume peke yake.
Mbona Anabenta hakuenda kwa Nyako juu ni mwanamke ama kwa mwanamke mwingine TikToker mwenye ako famous kupeana hiyo story huko, akaenda kwa Boscan? Kitu amujiulizi hii game vile imepangwa. Wale watu mnakuja kutukana watu juu mtu anapeana his or her own point of view. Mbona atume nudes? Mbona kwanza akuwe na hiyo audacity? Yeye ndo anataka atumie nudes wa kwanza na kushare nudes kwa watu wengine na kuexpose na kuexplore kwa TikTok. Kwani who is Boscan guys? Who is Boscan? Nyinyi watu mnasema we love Boscan, Boscan, who is Boscan? Na wewe mwenyewe watu ukienda kwa Boscan, ukienda kutap watu ukicomment hapo chini how are you? It does not even recognize you.
Takataka.
Ah, Wacha kuambia ukweli bana. Pole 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 pole.
I have to say the truth. Hao watu wanasemanga we love Boscan nini? Unajua ukienda hata pale kwa Boscan kutuma message, you want to be recognized, my friend.
Unakwama sana.
You want to be recognized. Na hii kitu, by the way, best, hata kama unasema wanawake, best talk kama you can be a lady, wanawake spokes lady, ongelesha hao wanawake waache ufala. Hiyo ufala iko nao, waachane na hiyo ufala. Mtu ni refugee huko penye yako, hata kwao hawezi enda, hawezi access kwao, but anakuja, mbona si analyze story ya Watanzania ama ya Wakongo? Ni Wakenya tu.
Kenya ni mafala.
Kuna personal vendetta na Boscan. We are discussing something different from a personal vendetta point of view.
Acha kila mtu aongee vitu anaongea. Wewe sasa unaongea kama nani?
Mtu anaongea wewe.
Si wacha ongee vitu anaongea maliza. Wewe si unyamaze time yako utaongea.
Haya, Coast. Umemaliza?
Hii mambo ya Anabenta ni hii wewe co-host, but co-host ni wewe.
Coast.
Jifunze kusoma pia wewe kizungu.
Oh, ni Coast Badol. Okay.
So hii mambo ya Anabenta hii mambo ya Anabenta wametaka kuja tu hapa kutucheza akili ndio wajue vile Anabenta atafaidi kutoka kwetu, nothing else.
Sijaona.
Nimemalizia hapo.
Haya. Collins, Collins.
Mumedrop ako kama mama mbio.
Kwa mama kamesha sijui nani amedrop. Wanaume wanaongea usilete kiherehere.
Apeleke ujinga huko chini, si ndio? Aende kwa level ya Boscan.
Tap tap. Tap tap. Haya, guys, okay, turudi kwa mada. The question still remains, why on wedding day? Secondly, why your best friend ailete? Number three, why, if this thing hurts you so much, why would you say please go ahead, let it be here hapo? Alafu
Nani Muli, wacha nikujibu bila uoga.
ngoja few minutes uko hospitali, uko polisi.
Wacha nikujibu bila uoga.
Hiyo ndo swali yangu, endelea jibu bila kuogopa.
Wacha nikujibu bila uoga, Muli. Muli, hakuna ni kwanza mimi nimeona hiyo picha na ama ni video, ni kitu iko blurry.
Yes.
Ile ni kitu walijitumia tu wakasema wait, tuseme hii ni new to spread. Ni kitu iko blurry, si uchi yenye wewe unafikiria. Ni kitu iko blurry tu, si uchi ya uchi. Okay, it is a very blurry video or a photo. You see? So the thing was that was just meant to divert people's attention.
Ehe.
Hakuna kitu ingine. That is why she was very comfortable to say, we tumia fulani fulani, tumia fulani fulani. Si kitu because hata hii comment section napiga mdomo yote hapa. Hakuna mtu ameona hiyo video.
Hawajaona, hawana, hakuna,
Hakuna mtu hata mmoja ameiona hii comment section yote hapa.
Hawana hiyo video, hawana video, hawana.
hawana hiyo video.
Hawana.
Hey, naweza ongea kidogo, naweza ongea kichisha mambo.
Sasa ni
Collins alikuwa shamba, umeingia saa hizi wewe.
Saseni.
Collins, umemaliza?
So that is why nilikuwa nakwambia Muli, hii TikTok umejua, unless sisi wenye tumekuwa hosts, tumekuwa kwa chai, tunajua venye chai huwa inaendeshwa. TikTok comment section wanakwanga empty.
Yes.
Hawelewangi anything venye inapangwa, venye mboka inasukumwa.
Yes, hawanaga.
TikTok comment section hakuna kitu wanajuanga. It's just about true, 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 true. Drop, drop, drop. Sisi tunajua venye hizi vitu zinapangwa, hii maneno venye inawekwa kwa ground, venye cards zinapangwa, venye cards zinachezwa.
Yes.
So unless otherwise.
Yes. Yes. Umemaliza Mondi?
Amehang.
Aya, Gogeta, ukipata watu wakiongea mahali unanyamazaga, si can I talk because ati uko America, si anaga.
Muli. Sawa.
I don't operate that bullshit. Now check microphone.
We, Muli, siko Amerika.
Chukua microphone sasa Gogeta.
Siko Amerika, mambo uko aje? Happy New Year. Siko Amerika, niko Kenya. Sasa mimi nataka kutoa tu opinion yangu kwa hiyo story.
Chicha.
Hiyo story ilikuwa mboka, ni kitu ilikuwa imepangwa. That is my opinion. 'Cause tell me why kutoka mahari ikipelekwa na juzi kabla Samiri hajafanya harusi, mbona picha ikatokea jana ya uchi? Kwa nini hizo siku zingine picha ya uchi kuwa itokea? Na kwa nini ni BK peke yake alitumiwa hiyo picha, picha? Kwa nini watu wengine hawakuwa nayo? Yeye peke yake ndo alikuja kusema ako nayo. Mbona watu wengine hawakuwa nazo? Hiyo ilikuwa mboka. Ni attention ilikuwa inatafutwa jana ndio watu wapate sympathy, sababu sympathy ilikuwa ya jana peke yake juu ya Captain Samir amefanya harusi. Hakuna sympathy ingine ingepatikana. So the sympathy, it was yesterday. Kama angepitia hapo sympathy ya TikTok tumeizoea. Mboka inapigangwa saa zile kuna mahali inafanyika something.
So ilikuwa mboka ya jana na mimi nitasema mboka ilikuwa mboka na ilikuwa mboka tena. That is what's happening. Hata mkiniambia ni drop, the fact remain ya jana ilikuwa mboka. Hakuna picha yenye Samiri alianika. Hivyo tu.
Okay, thank you very much. Thank you very much. Secondly, uko hapo comment section unasema to the world, to the mkundu, to the kuma, to the matako. Panda hapa juu utuambie kama uliona hiyo video ama uliona picha, because usikizi wale watu wako hapa juu. Chicha, uliona hiyo photo wewe? Juu mimi niko nayo. Hiyo video uliona?
Mimi up to date sijaiona, ni vitu nasikia.
Sasa nataka kuwatangazia hadharani kwamba hakuna kitu kama hicho. One, ile nilitumiwa, yaani ni kitu ya kawaida na ni kitu mtu tu alipiga tu kapicha tu kabladi, hakuna kitu inaonekana ya maana. Number one, hakuna uchi hapo. Number two, kutuletea stori za oh, Sonko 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 akose kazi akuja afuate na mambo ya TikTok ati anataka kufuata mambo ya uchi. Bullshit. Number three, Sonko mwenyewe hajifanya chochote. Sonko is number one mtu wa kusambaza news za wanawake. Narudia tena, Sonko ni number one na he is nothing, ana hiyo power, haiko kwa serikali. Sonko si DCI, Sonko sio polisi, Sonko sio NIS. Sonko is a common mwananchi kama mimi na wewe. Sonko ndio wa kwanza kutoa matako ya wanawake na uchi za wanawake kwa social media, tukianza na ya Rachel Shebesh, tukirudi kwa Esther Passaris, tukirudi na Omanga, tukirudi na wanawake wengine wengi, itakuwa ni Anabeta peke yake. Na nasikia jana mkao mnasema Sonko anaitisha nudes hiyo aone ndio aweze kufuatilia that. Hiyo kesi ni null and void, dead on arrival. Nimetangaza na nimetangaza, Sonko hawezi fanya kitu chochote.
Muli, Muli,
Mboka ilikataa na imekataa
Muli,
Haya, Muli,
na itazidi kukataa. Thank you.
Muli,
Yes.
hapa hapa sasa kidogo kidogo, daktari kidogo, wacha nipeane point yangu.
Muli, Okay.
Me personally as teacher, I have no issue if Boscan kupewa hiyo kuendesha hiyo shughuli. Anybody can, including Boscan ama mtu yeyote yule, ingawaje tu kidogo mahali nilitofautiana na yeye because it's normal, ni hapo kwa kusema amepigia Sonko. Kwa hii Kenya saa hii Sonko ni kama ni raia. Thank you so much, my sister. Sonko ni kama raia, lakini yeye kupeana kuserve hiyo chai, I have no problem with that. I think watu washampenda naturally and there's nothing we can do about it. Watu wanapenda platform yake, washampenda.
Yes, chai ilikuwa sawa. Problem kuna shida kuserve chai. Wachani kuambia Chicha. Na interaction.
Muli, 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 you see, for me,
Interaction iko sawa.
Aya, before tuendelee guys, please follow the account ya nini wewe kindly.
mimi,
Yes, tuendelee.
So mimi, like it doesn't matter who amplified all this, but hapo penye Muli alikuwa anasema about Sonko, I suppose we are losing the relevance here because who is Sonko? Sonko is not a DCI. Sonko is not an institution that undertake a responsibility to investigate or prosecute. Not like I suppose the person who should to seek justice was Anabenta, and the only place where he would be able to seek justice is going directly to institutions that are mandated to give such kind of investigation solutions. So giving Sonko is like we're trying to popularize and politicize at the end of the day. If we really need to get the true position of all this and be able to know ilitoka wapi maneno yote, we would have gone to the legal, tungeenda to nani, Anabenta ange approach from a legal point of, lakini going politicizing and trying to increase viewership, try to listen for like kusambaza it get more to many people, then I suppose hii tu ni chai tunakunywa and at the end of the day nothing is going to happen.
Nothing will happen. Ni viewership wanataka na maybe zile kujipendekeza kwa hao wanawake wafala wenye they are not even being recognized huko.
Na kitu moja mkijua ni kwamba hakuna mtu hapa hata yakuwa alikuwa Mungu. Sasa ni wachamba na kitu hapa hapa kwa comment section kwenye manini makondoo niwaambie Nyako to the world. Ngoja kidogo je, nipate nafasi nitandike watu kwa na nini na facts. Mnakumbuka mkisema the chosen one ni Mungu. Tunaelewa? Hapa ndo makondoo sasa zimeshoot, yani kondoo yani hata zikuwe recognized. Mnakumbukaga guys? Hii ndio ile kitu mlikuwa mnafanyaga. Oh, gugu oni. Saa hizi Nyako analalishwa chini kama nyoka na uchicha wakicheza match. Anaambiwa lala chini kama nyoka. Anaambiwa lala, okota mavi kwa choo, kimbia, fanya hivi to the world. Kwa hivyo this is not new to us guys. For me it's not near, not new. Unaelewa? Yaani hii ni upuzi kumfikiria. Alafu umesema hivyo, umejikunja mahali kabisa, umejikunja mahali, uko na njaa kweli kweli, na hujapata picha na hujaiona eh? Mara kidogo sijui kulikuwa na nani, saa hizi hata si Anabenta, Anabenta mwenyewe amusemi to the world, mnasema mtu mwingine to the world. Wapumbavu nyie, unaelewa? Nyako to the world, Chicha to the world. Hii yote ni mapito, lakini ukweli tusemeni hivi kwamba ilikuwa mboka na mboka ilikataa. Sonko hawezi saidia mtu yoyote kwa saa hizi, ni kama mimi na Chicha na mtu yoyote. Sonko, I repeat again, is not a DCI. Sonko is not in the government. Sonko is not anybody's representer. Tuko na channels. Msikuja hapa na majina kubwa kubwa mtuambie tumepigia Sonko, tumefanya. Sonko kitu ya kwanza anataka uchi Anabenta. Na secondly, Anabenta, I'm telling you this, if Sonko is involved, and the last time I checked, Anabenta, ukiwa katika interview last year ya ninio ya ule Maureen Chicho, nakumbuka akiwa kwa Maureen, Anabenta clearly alisema wazi she only dates married men. Enda kwa YouTube utaiona. Yes, na watu wakaongea sana kwa online, unaelewa? So Sonko is also a married man, take that advantage, uingia na yeye mudate. Anabenta, hii ni chance nzuri ya kuomoka. I'm telling you, mboka ni mboka. Na we sympathizers guys, including myself, mwanamke hafai kuanikwa, na ulifanyiwa kitendo cha unyama sana kuanikwa. Guys, tuungane pamoja, tuchange milioni 1, tufute Anabenta machozi. Na with that I beg to leave. Niko na emergency, nataka kwenda pale kwa Malicious. Thank you very much. Tuungane mkono, tukae chini, tufikirie vile Anabenta atafutwa machozi na over 1 million. MC Chris, chukua hiyo hatamu tuletee na picha.
Raf, koma Raf, Hakuna mchango itafanyika.
Yes.
Unataka upewe commission, hakuna mchango itafanyika.
Itafanyika.
Hiyo ya kupanguza machozi, achukue napkin apanguze machozi.
Yeah, lazima Anabenta tufute machozi. Si vizuri, si vizuri kuanika mwanamke ambaye amezaa.
Kwani ni kweli?
Si vizuri kuanika mwanamke.
Kwani kwa hii platform ya TikTok the same same people, the same same people ndio watakuwa wanachangia.
Ngoja kidogo. Kwa husband. Kwa husband, ngoja. Kwa husband. Ngoja. Kwa husband. Kwa husband, ngoja nimalize. Kwa husband, mimi kama mtu ambaye napenda wanawake sana, si vizuri kuanika mwanamke ambaye amezaa. Maziwa inaweza kataa kutoka, mtoto ataanza hospitali. Guys, tukae chini tu arrange vile Anabenta tutasuluhisha Anabenta kukuja na mchango.
Ni vibaya sana, na Samira alifanya vibaya sana kutoa hiyo nudes. Tukae chini, ni makosa. Anabeta amezaa juzi, si lazima nikuwa uchi. As if wakati alikuwa anapanua miguu alikuwa ajui kama ni social media. Kumbafu. Twende nalo, nitachanga guys, tuchange Chicha. Haya, bye Chicha.
Kabla uchange, tunataka pesa yako tutumie Cindy atoke Oshago. Asante.
Cindy si ako na gari, koma. Cindy ako na gari.
Haina mafuta, haina mafuta.
Mungu wa Chicha, Mungu wa Chicha never sleeps. Chicha alitolewa kwa gari kwa highway.
Muli tena umeanza kunichamba.
Chicha aliambiwa shuka kwa gari yangu.
Muli umeanza kunichamba. Ya watu mko hapa, tumekaa hapa tumezungumza watu wangu. Sasa watu mko hapa, the same people mnaendaka kwa platform zingine mnaangusha Lions yao. Mimi kunisupport hapa hata tunatumani kana nini? Ni ngumu.
Hawezi, hawezi. To the world.
Mimi ni kwa mboka hapa. Mbona hatupendani?
To the world, to the world.
Wakenya mbona hatupendani?
To the world.
Wakenya hatupendani surely, ingekuwa mahali kwingine. Msharusha Mangan, Simba, Universe yawa. Mkifika kwa mkulima mdogo, kwa small scale farmer kwa lugha ya Kizungu, amwezi.
Narudi. Chicha, wacha kidogo kunilicious. Ile kidogo kunilicious narudi. Ya kidogo nimeitwa emergency. Bye. Bye guys.
Aya guys, hebu mfuateni hii account ya nini wewe kindly, tukiendelea kumaliza. Si mtu ako na money gani, mtu ako na kofia, mtu ako na handouts, mnipe. Kwa husband, wacha nikwambie kitu moja. Huwezi stopisha watu from kuchanga. Hii TikTok, kila mtu ametengeneza platform yake. So kuchanga ni kwa hiari ya mtu.
Anajua.
Mato ambia Murife Nyakwa anataka kumsalimia.
Murife wachana na yeye ule sasa ndiye ana pesa maonge.
Luya.
Ule Murife mwenye anakuanga na macho kubwa kama ya gololi.
Sikatai wewe ni mgonjwa lakini pombe uliweka kipaumbele.
Murife, shebula tawa big screen ongea na huyu Murife.
Murife ni broke man.
Lakini hata koti yenye amevaa tu peke yake nakwambia anaweza kula kinembe na kupei hata bob. Broke man. Tulete Murife big screen pia wewe nimsalimie.
Ndio huyo.
Lakini hao watu mbona wanakaa kapanya? Sasa Murife.
Poa, mambo.
We, Chicha, wacha mimi nishuke nilale, tutatafutana jioni, nitakutafuta alafu utaniambia.
Sasa kunaenda
Tutaona vile tutafanya.
Wewe mwingine anande nakwanga broke man, wewe the crown unalala nini badala tutumie pesa?
Nyakwari yako ishafungua na Mashir. Tutaongea baadaye. Tutapatana najua mahali tutapatana.
Ah, wachana na Mashira ananipiganga hivyo vita, hataki sahii nipewe. Murife,
Nyakwari, ongea na mpenzi wako Murife.
Murife.
Yes.
Na ile content yetu yenye nilisema nataka kudanganya nimekuzaa, kulienda vipi? Nishapiga na huyu hapa.
Chicha aliharibu sasa utanizaa tena.
Chicha atakazi mambo na siku hizi Chicha unajua ameenda nyumbani sasa ameishiwa power. Murife. Murife niwaulize sasa mmevaa nguo mnataka kwenda kupiga comedy wapi?
Tumemaliza.
Na hii comedy inakaa inawapeleka poa juu because mkwangi bega kwa TikTok. Kama utap screen. Umewahi tap screen akafurugwa. So mko kwa nyumba ya Chicha. Yes baba.
Nyakwari, we ni mtu wa maana sana. Nyakwari.
Thank you. Kabisa baba yangu.
Mi napendanga we ni mtu mwenye unaweza simama na mtu.
Hey! Upitie shida mimi nisimame na wewe. Hey! Umeanza tena. Mi ni mgonjwa sina pesa naishi Kayole. Simama na wewe tena inatoka wapi kwa conversation yetu? Endelea.
Nyakwari, unakanga mtu mzuri wa kuweka mtu.
Hey. Jehova Salo, Jehova Jire. Mungu naye kataa.
Nishai kuja kwako.
Nyumba yangu nayo umewahi kuja kuna kenye juu hapa si hapa umewahi kuja na Chicha. Chicha anaingianga hadi bedroom yangu ananga hata dabu. Kitu ya kwanza.
Mi nataka nikuje tuishi huko. Unaweza nipea house boy?
Ufanye kazi gani? Upige mafi na wewe ni Mluya. Na tuma maji Kayole. Hebu niwache tafadhali. House boy ndio ukule kwa nyumba yangu ndio unaswaga mafi kama mwenda wazimu.
Nyakwari, siku moja siongeeko tu mzuri.
Hey. Na kuna ongeako tu mzuri mi wewe Mluya wewe. Eh, utakuna unaweza nikulia hadi mtoto. We.
Hapana, mi ndamsamea.
Kama Mimi mwenyewe naishi na brother yangu na nimempangia nyumba ya 2,000. Hata I cannot even trust my own brother, hadi nimempangia nyumba. Mimi niko na mtoto nimetoa yeye mbali, alafu nikuweke kwa nyumba yangu kule hadi mtoto yangu. Hey!
Hapana Nyakwar, mimi ndakuwa nimeconcentrate na mama yake.
Hakuna siku nitaishi na mwanaume kwa nyumba yangu. Hata baby daddy yangu siwezi ishi naye kwa hii nyumba.
Mimi ndakupea concentration.
Nakwambia Murife, if you love your own daughter, usiwahi ishi na mwanaume kwa nyumba yako.
Aki walai anapenda mrefu mpaka ananiita mrefu.
Wewe Mato comedian. Lakini Mato unakuanga na content zingine fiti, content yenye lichoma.
Niambie.
Ni ile ulivuruta chicha matako na matako ya chicha ni jeusi. Ukafuruta chicha matako ya chicha kwa mchanga. Hiyo tu ndio uliumiza chicha.
Eh, niko na mtu mimi, niko na mtu. Niko na mtu msichana mtaani.
Unanyonyanga kinembe. Sema mimi nanyonya kinembe sitaki mboro. Period ndio wajue.
Mimi nanyonya kanembe.
Weka watu hivyo red flag. Sie
Mimi ni
Emashiri mimi
tuko na mtu ndio watu
mnyonyaji
namjua.
wajue.
kanembe.
Ukisema mtu tutaona ni kama wewe unakula mboro.
Mimi ni mnyonyaji kanembe.
Hivyo. Thank you.
Mimi ni mnyonyaji kanembe.
Emashiri hapendi sisi.
Hapendi wewe kwa nini?
Mimi ni mnyonyaji kanembe.
Unataka kupe nini?
But ni best yangu mzuri sana.
Emasir ni venye umefunga sura. Hiyo kitu mtu ana explaining hivi. Acha niwaambie Emasir. Emasir ni hivi Emasir ni wa hivi.
Uone vile hizi sura mbaya.
So if you know you know. Wacheni kupatia Emasir depression.
Mkorogo imekataa hadi mkono. Mkono na uso hazifanani.
Chicha usiniweke big screen. Chicha.
Vidole mbili zimeenda wapi Nyakwar?
Nimejua.
Vidole mbili zimepeleka wapi makucha?
Lakini leo
Nyakwar, uso ni Muethiopia, mikono ni Msudanese.
lakini sasa mbona mnanichamba mbele ya TikTokers walai and I'm very sick.
Mwili ni Mkikuyu,
I'm not okay.
miguu ni Mjaluo.
Ni Emma anasema eti uso ni Muethiopia, mikono ni Msudanese.
Nyakwari, okay, Nyakwari niko serious, nikuje lini by then nikutembelee long time.
By the way, kuja ndio hii. Emasir unaongelea mguu yangu. Chicha hebu leta mimi big screen. Emasir mtu mwenye anaonanga mguu yangu brown mnanena. Hebu ngojeni ni comment section ni mnaniona mimi ni mweusi. Mbona mnajua mimi ni mweupe kila mahali? Bloody foko bara. Emasir hebu niache.
Kitu najua iwezi kuwa hiyo kanembe ni nyeusi kama mdomo yako.
Thank you Kawambo.
Hebu niwafanyie house tour ya Kayole.
Ati uso ni tizi yani vidole validosa.
Hebu niwafanyie house tour.
Validosa ni nani?
Christmas tree. Mnaona nyumba ya Nyakwar venye ni kusupu. Kadogo lakini kasupu. Alafu mnataka niende kwa nyumba ya 50K na rent nisiende kulipa. Na hizi tu hapo. Mko comment section mnaona house tour. Ama nitakutana na mafi. Yes, mimi nishapanga mtoi arudi shule. Hapo sasa anarudi shule ako sote. Na nini tena? Vitabu za mtoto wangu ndio hizi. Going back to school. Wewe uko hapo, ulikuwa unachoma nyama, hujui hata school imefika. Sasa hii sasa ndo msika anataka. Nyakwar nitumie pesa ninunue mtoto kiatu. Nyakwar nitumie sina sita. Sina pesa. Sina guoko. Na mbona the more natembea the more nazeeka. The more natembea the more nazeeka jamani. Nini bana mguu zangu? Hata sijui mbona jamani.
Nyakwari wewe ni mgonjwa kweli?
Walai baba yangu wana, acha nikupanulie mapua yangu. Wewe sikufichi, Murife wewe kuja basi uone kama nakudanganya. Murife. Murife mimi mgonjwa.
Nyakwar, unataka Murife? Unapenda Murife?
Gabri.
Yes.
Sasa baby girl,
Hmm?
Gabriel, hapa tunapandisha wenye wanasaidia team tap, team nini?
uko wapi?
Team tap tap. So uko hapa na kakitu turushie. Mimi na chicha. Gabriel, ama pia umeleta shida, ama wewe pia umeleta shida zako kwa Yesu.
Nyakwar wewe. Ati hata mi naweza kuwa wenye wanasaidiwa.
Hapa kuna venye umepiga bleaching hivyo.
Ati nimepiga nini?
Bleaching hivyo.
We, mi sijapiga bleach, mi sina mkorogo.
Sasa tujiue ama.
Umepiga.
So hapa tumekupandisha, umekuja kutuju, leo watu wanachangia, mimi nataka kwenda operation ya nini ya throat.
Uko na ngapi Cyril, Gabriela?
Sina kitu.
Ah, sasa umekuja hapa tukuone kama sitaju. Na we Fred mwenye umeweka mtoto kwa ndege ya show off ya uongo, hata pengine hujaipanda ndege. Unataka aje? Umekuja kutusaidia.
Yaani pengine Fred hajaipanda ndege.
Umechukua AI umeweka hapo ndio tujue umezaa na mzungu. Unatutumia nini? FK msi tulielewana na wewe unitumie pesa niende ninunulie Checha boxer. Checha anavaa boxer inakaa kama Mothers Union. FK msi nilikwambia unitumie pesa niende soko ninunulie nani? Checha boxer. Checha ana boxer anavaa ya wamama ingine hapa alinunua 30 bob sokoni. FK. Do you know Checha FK majani nitumia pesa naenda
Acha nilete suruali tuone kama ni ya 20 bob. Nyakwari.
Comment section ngojeni muone.
You will see me
Aibu. FK msi wewe ndio utanituma. Jamani nakaa aje hivi? Unajua naweza weka hii filter na nistukie nimekwama hivi. Hey, Mungu usiniwache hivyo. Mimi nimeweka tu juu mimi ni mgonjwa.
Wacha nijiweke kwa big screen.
Frank nitumie dhawa ki Frank. Frank my love. Abujubuju.
Tulichamba Frank.
Ninamchambanga lakini pia akiamua kunikamata nikamatanga. Frank, hebu nitumie 1000. Watu saidiana mtoto wetu, si hata wewe nitapiga tap tap nikupe. Frank, kwa ile namba yenye inaisha na 422. Host shuka nipande please. Host mwenyewe ni mfu. Mbona ni kama Frank amenitumia pesa?
Mbona siwezi jiexpand?
Uko mfupi.
Endo je expand hapo kwa nini? Kwa guest.
Jeputo 0726 lakini kuna mtu ananipa hata Bob. Hata Bob comment section na mimi na Emma Sira na kwa gari anakuja kupeleka usi. 0726. By the way, kesho naletea Emma Siri kitu. Emma Siri sijui kesho nikuje mwenyewe. Hiyo mansion yako sijai kuja. Huyu naye amejipanua aje huku.
Nyakwari, tunakutumia pesa ya nini?
Niko mgonjwa alafu
Ngoja kwanza. Huyu amenitusi eti navaa boxer ya 20 bob. Guys, hii boxer ni ya 20. Sure, this ni boxer kali.
Alafu katikati ni yellow. Imagine unaona nini kenye Checha uvaa.
Ah, yellow iko wapi Nyakwari? Sure.
Una box na uko na matako ndogo kama eulogy ya mwili. Checha akio ni aibu. FK maki nitumie pesa. FK. FK sasa hizi ni nini hizi haki? Kwani angenunua hata Calvin?
Calvin gani hata kitu gani ndiye anavaa? Hata Umumanyi ndiye anavaa, Mato ndiye amevaa.
Tuambie Masira kupatie boxer na venye za Masira ni safi safi.
Amashir, hebu ambie hii boxer ni expensive.
Hey, na ikosi iko na tumafi. Inakaa tu kama ya boxer ya Mato.
Wewe Nyakwari, nikome na hiyo mdomo yako.
Hiyo inakaje kama boxer ya Mato.
Kwani una rap? Niachane na mimi.
Ati na rap na mimi nitakununulia boxer imejaa packet. Ukuje Kayole uone umbwa hii.
Mimi nataka nikuje kwako na si tafadhali.
Kuja leo, Marife kuja leo tufanye content nyingine hapa mzuri.
Sasa mimi ni mrifa ama ni
Ati ni Fathers Union.
Tomato. Lakini ngoja. FKM 0726 057 422. Usikwele naenda kumbaya Willy. Willy ni aje? Mambo yako imeenda sawa. Leo Chicha unajua hiyo underwear inafinya balls by the way. Na ndio kwa maana kitu yako ni kadogo.
Umeiona maana kitu yangu ni
Mwanaume yeyote anafinya makende na boxer kidogo unakwanga na depression. Usai date Masai. Masai wavangi boxer. The more anatembea the more kitu yake na stretch ikienda chini. Very big one. Wewe unafanya kitu.
Dawa yako ni ya Bashir.
Sasa hizi naongelesha najua mimi ni mgonjwa. Hujui kupanga makende kwa hiyo nini yako. Na leo umeamuka mapema aje jamani? Come I pray for you. You know every day if you come, I pray for you. Come. Close your eyes. I want to pray for you because you wake up early. Okay, close your eyes. Aya. Close your eyes. I want to pray. Close. Okay. Father God, God of another chance. I put my baby. Close your eyes. Close your eyes. I'm praying for you because you wake up in the morning. Wacha nikuwekee emoji.
Tunaona hawa watu before, unajua mtoto ameamka saa hii asubuhi. So close your eyes. Aya.
Aya.
Yes. God of another chance, I come before you today. Ah, I put emoji, don't remove it. Wait. That emoji is not good for you. Let me put for you another emoji, babe. You know you are the only. I want to put this one. Aya. Close your eye. Aya, close your eyes.
Close your eye.
Aya. God of another chance. You are the one who give me this handsome baby boy, a person who will take me to America. Ameamka saa hii Jehova Shalom, namweka kwa mkononi mwako. Sijaona akiota kama Malisafi venye anaotanga eti tunamnyonga nyonga. Baba, mtoto wangu hawezi ota ananyongwa venye Malisafi akilala anaota kila mtu anamkimbiza usiku. Malisafi anaongea mingi TikTok hadi akikuwa kwa podium anaota tu mimi namnyonga nyonga. Naleta mtoto wangu mbele yako Jehova Shalom, juu ameamka vyema na tunafungua shule Baba, namweka kwa mkononi mwako. Roho ya mtoto kugonjeka Baba, naifunika mtoto wangu katika jina la Yesu. Roho chafu watu wanayozikwa kitambo wanaoamukianga watoto wa watu Baba, wakamate. Jehova Shalom, nimewaleta watoto wangu wanataka kurudi mashule Jehova, na wanatembea na vitu zimetengenezwa na mkono ya binadamu Jehova. Wewe ndio unajua kwa nini ulinipatia hawa nikawalee peke yangu bila hata baba kunisaidia. Mungu, napitia magumu, hata sasa mimi niko mgonjwa, hata sijui hey, in Jesus name. Baba, wazingire na damu la Yesu na washe barabara, watakaorudi shule Baba wafunike wote. Wakiwa pale mashule tusikuje tukapata habari barabara mara shule imechomeka mara nini Baba. Watoto wote tunaweka mkononi mwako watakaorudi pale shule Jehova Jire. Wapatie elimu na hekima Baba, watoto wakuwe watakatifu, wakuwe na discipline. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Hallelujah, amen.
Ule emoji kuenda. Mama yangu we. Chicha. Kwani,
Na kwa ndio rafiki yako
Mgani?
Disi.
Wachana na mimi, ninapitia magumu hapa Kayole, mniache kabisa. Sitaki maneno mingi. Sitaki maneno by the way. Mimi nimeshachoka.
Hujamumiss?
Mimi kwani anani mimi nina miss the dizi aje na kuna bibi yake wa kumiss jamani. Mtoto alichoka kitambo, si nimestukia hata yuko, kumbe naomba peke yangu. Chicha mtoto kwani alitoroka kwa mkono yangu saa ngapi? Na kwa rai. Ai. Kama wewe hutaki kuombea watoto wako asubuhi wakiamuka, hiyo ni sauri yenu. Mimi naomba.
Nyakwar, jaribu kwenda studio uimbe rap.
Eskamau. Eskamau, wewe unajua ni nyinyi mmebadilisha maisha yangu nikang'ara kwa hii Kenya. Siku hizi
We Kijeri, Kijeri nini nimekuleta hapa ulini cut off.
Eskamau, I will never forget about you. No matter you give me or you don't give me. I remember the good days when you were with me. Kama na hesabu wenye walikujanga wakanitoa nikiwa takataka. You are one of them. Happy New Year, my love. Eskamau. Eskamau, hata ukinipigia simu leo uko na shida mahali nita come through. Na naomba usikuwe na shida, lakini siku hizi unanipita tu kama umeme. Na kwa change your filter. Siku hizi mnatupita jamani, yani you people change our life then you come and nini reject it. Wako majuu. Mimi naongeanga na wenye wako majuu by the way. Hao hata mimi mwanaume mwenye anaishi Kenya siwezi hata kutolea suruali. Sijawahi. Afadhali ninyonge na mtu wa Amerika. Mtu wa Amerika view one siku peke yake. Mtu wa Amerika 100,100. Katika yule watu ukaa pusi. Wewe watu wa Kayole wanaitwanga malandlord. Nani amekudanganya tunapitia magumu kwa Kayole? Kayole ni kwa malandlord. Unaona hizo nyumba mnaishi huko Kilimani ni za watu wa Kayole. Ni venye sisi tumeamua Happy New Year nisaidie na 500. Hey! Maqueens, kwanza uko na deni yangu ya 2,000. Usifikirie nimesahau. Maqueens. Eh? Maqueens.
Nyakwar nitumie hapo 5,000 agent.
Tunasalimiwa na boyfriend Nyakwar.
Nani alikwambia uoe mapema? Umekuja kuniua kwa hii platform. The DC, nani alikwambia uoe mapema? Umeanza kuniua tena. The DC. Mimi kama mimi unaona mimi nilijaribu ndoa ikanishinda. Mwanaume alikuwa ananipiga kama burukenge. Naingia kwa simu yake napata mwanamke amemwandikia message, baby ulinifyeka mzuri. Mimi pia napitia uko na deni yangu Maqueens 2,000. Imagine.
So wewe ulioa mapema, mi sina pesa.
Teacher. Teacher.
Uliza wanapeleka watoto sahii boarding school wakwambie venye maisha ni ngumu, na imagine sisi ni team tap tap.
Yes.
Comment section simunicha.
Unajua Nyakwar ni girlfriend wangu wa kitambo.
Kumbe Nyakwar mlikuwa mboka ile siku.
Lakini leo mmeniamukia hadi Kola alisema mimi nilikuanga wake. So mimi nilikuanga na date vijana wadogo wenye wananuka tumatako tumafi. So mimi ndio nina date hao mavijana wadogo wenye matako inanuka.
Na vile ulikuwa unanipenda.
Mimi Nyakwar Janeko ni date kijana mdogo mwenye matako bado inanuka tumavi huko siko.
Nyakwar.
Mwambie afungue kamera.
Fungua kamera the Dizzy, maybe watu wakujui. Open your camera. Nikiwa kijana
We, stima
sina wa kutegemea duniani, hakuna mwaminifu ila wewe, mwana wake Mungu.
imenipotea huko ya.
Tawala Yesu, tawala maisha yangu. Nikiwa kijana sina wa kutegemea duniani, hakuna mwaminifu. Kwani leo hakuna chai TikTok? Jana mlikuwa mmechachisha ma platform na kinembe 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 kinembe. Leo hakuna chai TikTok.
Nyakwar maana Nyakwar maana. Ai Shiro Shiro.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.